Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Wanasema duniani ni njia tunapita tu, lakini pia wanasema duniani wanadamu tuna hatua tatu muhimu: kuzaliwa, kuoa au kuolewa, pamoja na kufa. Kifo ni fumbo la siri ambalo mpaka kesho hakuna wa kulifumbua. Kikubwa ni kuishi misingi ya Mungu kwa kutenda mema, kwani hakuna ambaye hatokufa, lakini pia hatujui saa wala siku ya kifo. Na gumu zaidi ni kwamba kila mmoja atakufa peke yake. Hivyo kikubwa ni kuishi kwa wema. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kwa wale mashabiki, wafuasi na watu wa karibu wa mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia mchoraji katuni maarufu nchini Tanzania, Masoud Kipanya. Mtazamaji, nikukumbushe pia kuweza kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii na kengele itakayojitokeza ili uwe unafanikiwa kirahisi kufikiwa na taarifa zetu. Taarifa ambayo sio nzuri iliyotufikia mezani mwetu leo ni kuhusu Masoud Kipanya kuondokewa na baba yake. Hili linakuwa ni kama pigo la pili kubwa kwa Masoud kulipata, kwani kumbukwe kule nyuma aliwahi ondokewaga na mtoto wake Malcolm ambaye alikuwa mlemavu wa na Watanzania wengi walionyeshwa kuguswa na kifo kile cha Malcolm. Sasa siku ya jana Masoud ametujulisha Tanzania na wote wafuasi wake kuwa kaondokewa na baba yake. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Masoud aliposti picha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha akaandika hivi na nukuu: leo mshua wangu ametangulia mbele ya haki, mzee Masoud Nyomwa. Huyu ndo mwenye jina lake, mjanja wangu nambari 1, mshua fulani poa sana, alikuwa anapenda sana samaki. Aliwahi kunichapa miogo pale kwetu Kijitonyama. Sikuumia ila nililia kwa sababu hakuwahi kunichapa kabla. Mzee Masoud ndiye aliyenipeleka Kilimanjaro Hoteli, sio kula kuku, kununua rangi za maji za kuchorea. Nilipiga dili moja nikiwa na miaka 14, nikalipwa shilingi 2500 za Kitanzania. Nikamwambia nasikia kuna duka pale Kilimanjaro wanauza rangi. Akanichukua kwenye gari ya serikali, akanipeleka, akaniacha nikanunua rangi, nikaanza kurudi kwa miguu mpaka Magomeni kwa bi mkubwa. Nilipofika Magomeni nikaanza kuchora non-stop mpaka leo hii. Huyu mzee pamoja na mengine hakuwahi kunikataza kuchora. Ameishi duniani kwa takribani miaka 93. Kanifundisha mengi sana kwa maneno na kwa vitendo zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mzee wetu huyu, alijaliwa kuona mpaka vitukuu vyake. Pamoja na kwamba ng'ombe hanenepi siku ya mnada, lakini nisaidie kumwombea kwa Allah ampe kauli thabiti na amfanyie wepesi kwenye utaratibu mpya alioanza leo, yaani jana, mpaka siku ya hukumu. Msiba huko Kijitonyama tunazika leo, yaani jana saa 10 jioni, inshallah. Hayo ndio aliandika Masoud Kipanya, mtangazaji huyo wa Clouds na mchora katuni maarufu nchini, akitujulisha juu ya kuondokewa na baba yake. Ikiwa hii ni taarifa ya majonzi na sio nzuri, pia tunaweza kuungana hapa kwa kumpa pole na kumwombea mzee wetu kama alivyotuomba. Hii ni Limo Media na mimi ni Rehema Kavishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.